Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hamisa na ninamshukuru Mungu kwa neema ya uzima na neema ya kufika tena mbele zenu kwa kuwatangazia injili ya Mungu. Neno letu la leo litaitwa kuigeukia injili ya namna nyingine. Tutasoma katika kitabu cha Wagalatia 1:6-9 na katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Wagalatia, eti nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo. 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Eti tukihubiriwa injili ambayo ni tofauti na injili tuliohubiriwa na mitume, huyo mtu alaaniwe. Na kwa nini kwanza watu wamegeukia injili ya namna nyingine? Injili ambayo Wagalatia waligeukia, injili ambayo Wagalatia walianza kuifuata. Mtume Paulo aliwaandikia akawaambia eti kwa nini? Eti nashangaa kwa sababu mmegeukia injili ya namna nyingine. Injili ya kusema eti kwamba tunahesabiwa haki kwa matendo. Kamwe Mkristo hawezi akahesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu eti anafanyaga kitu fulani, eti kwa sababu anakuwaga anasaidia sana, eti kwa sababu anaombaga sana, eti kwa sababu anakuwaga anashauria sana. Hapana, hauwezi ukahesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya matendo yako. Tena Biblia inasema eti hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali tunahesabiwa haki kwa imani. Tena Biblia ikasema eti mwenye haki ataishi kwa imani. Hauwezi ukategemea eti matendo yako ikufikishe mbinguni. Matendo yako haitakuletea wokovu, hapana, bali ni imani yako katika Kristo. Wenyewe Wagalatia walianzaga kuamini eti kwamba ubatizo wa Yesu Kristo hautoshi ili mtu apate wokovu, bali kushikilia sana torati ya Musa ndo inafanya mtu akamilike kabisa katika wokovu wake. Ndo Mtume Paulo akawaambia eti, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani kawaloga? Maana tena Roho Mtakatifu aliwashukiaga akawafunulia, wakashindwa kutambua kwamba sio kwa matendo yao. Kwa hiyo na sisi pia au na wewe pia uanze yani usifikirie eti kwamba matendo yako ndio itakufikisha mbinguni, na usifikirie eti kwamba kusaidia sana watu au mengine matendo yako ndio itafanya uone uso wa Mungu ama ndio itafanya eti Mungu akuhesabie kuwa haki. Hapana. Na hatutaishi katika sheria, maana Waislamu ndio wanakuwaga wanaamini eti kwamba akikuwa anasaidia sana, akikuwa na matendo mazuri ndo atenda mbinguni. Wanaitaga eti halal, yani kuna kuwaga halal na haramu. Ukiwa ni mwenye halal sana, yani matendo mazuri mazuri, ndo utaenda mbinguni. Ukiwa na haramu ndo unaenda sasa kuzimu, unaenda kuungua. Na hiyo kwetu sisi wa Kristo ni injili tofauti na ile tuliohubiriwa na mitume. Mtu hawezi akaishi katika sheria, hapana. Maana mwisho wa sheria ni Kristo. Kristo alikuja ili kwamba awe mwisho wa sheria. Sisi tena hatuishi katika sheria, hapana. Na hatuwezi tukaishi katika sheria. Na ukitaka kuishi katika sheria utashindwa. Maana unaweza ukazishika sheria fulani na ukashindwa kuzishika zile zingine. Na Biblia tena yenyewe inasema eti amelaaniwa mtu yule asiyedumu katika torati ya Musa. Kwa utashindwa. Utashika yako moja eti Sitakuwa naiba na sitakuwa na danganya. Unashindwa kushika zile zingine, unashindwa kuwaheshimu baba zako na mama zako. Yaani hivyo tayari ushavunja sheria zote, maana ukivunja moja umevunja zile zingine. Tukae katika injili tuliyohubiriwa. Injili zingine za kutuambia eti kwamba eti ukikuwa na amani na watu wote, ukikuwa vizuri na watu ndio utaenda mbinguni, hizo ni injili potofu kabisa. Ni injili zilizofanya Mtume Paulo awaandikie Wagalatia eti ni nani kawaloga. Tusome katika Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 4. Eti kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Eti Kristo ni mwisho wa sheria. Kama Yesu aishajitolea kufa kwa ajili yetu, yaani hivyo hatuhitaji tena kuishi katika sheria zile za kusema eti kwamba unahitaji kutahiriwa ili uende mbinguni, ama ili uhesabiwe haki, ama ili uhesabiwe kwamba wewe ni mtu wa Mungu unahitaji kuhesabiwa. Hayo yote tena hatuhitaji, kwa sababu Kristo ashajitolea kufa. Yeye ndio mwisho wa sheria, yeye ndio mwisho. Tunachohitaji kufanya ni kuishi katika kumwaminia Yesu Kristo, maana ndo jinsi ambavyo Biblia yetu inatuambia tufanye. Eti mwenye haki ataishi kwa imani, imani katika Kristo. Tusizigeukie injili za namna nyingine, tusiachi upesi ile neema ambayo Kristo ametuletea. Hapana, bali tusimame katika mstari. Ukiona kwamba mie nishaanza kujiona kama niko kama vitu vyenye nafanyaka ndio vitanifanya niende mbinguni, yaani kemea hiyo roho kabisa. Kemea, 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 maana huyo sio roho wa Mungu, asha kwa mwili huyo. Ya ndo neno letu, na Mungu akubariki uliyelisikiliza.